Uhusiano uliopo kati ya kitanda chako na kufanikiwa kwako. Au je, wajua kwamba kitanda ni lango mojawapo la kukupelekea katika maisha yale Mungu aliyokusudia au kupelekea katika mafanikio yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano uliopo kati ya kitanda chako na kufanikiwa kwako. Au je, wajua kuwa kitanda ni lango mojawapo la kukupelekea katika mafanikio yako? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, nipe namna ya kwanza. Tutasoma Zaburi ya 4 mlango ule wa 4 mpaka mstari wa 8. Mstari wa 4 hadi wa 8. Zaburi ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 8. Neno linasema, mwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari haraka haraka kuna kitu unaweza usikipate, lakini natamani uisome taratibu, afu Roho Mtakatifu aanze kuachilia ufunuo ndani yako na ndani yangu. Anasema muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Key verse kwenye mistari niliyosoma ni mstari wa 4. Anaanza na muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ukisoma hii mistari ya chini inaleta matokeo ya huyu mtu ambaye ametafakari kitandani mwake na kutulia. Okay, precondition ya kwanza ya kuona uso wa Bwana anasema muwe na hofu wala msitende dhambi. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi, nafikiri ni Zaburi au Mithali? Nafikiri ni Mithali. Mithali mlango ule wa kwanza mstari wa 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu dharau hekima na adabu. Kwa Kiingereza anasema the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Nilitaka tufanye connection kati ya hii Zaburi ya kwanza, ya Zaburi ya 4 mstari wa 4 na Mithali 1 mstari wa 7 kabla hatujaingia kwenye mambo ya kujifunza katika hii kuhusiana na kitanda. Anasema mwe na hofu wala msitende dhambi. Ukirudi kwenye Mithali anasema the fear of Yahweh is the beginning of knowledge, but fools despise it. Kitu gani nataka uone? Mungu anathamini sana watu wanaoenda mbele zake kwa kumhofia, watu ambao wanampa Mungu kipaumbele cha kwanza, watu wanaotetemeka. Tulipokuwa na yale maombi ya ufunguzi tulisoma Isaya 66, anasema mtu huyu ndiye nitakayependezwa naye, mtu yule atetemekae asikiapo neno langu. Mtu anayetetemeka anaposikia habari za Bwana, mtu anayetetemeka anaposikia mambo ya Mungu. Karabasekerebobosakataya. Anasema ya kwamba mwe na hofu wala msitende dhambi. Kwa hiyo our primary condition to seek the kingdom of God is to avoid sin. Mwe na hofu wala msitende dhambi. Okay, nikishakuwa na hofu nisitende dhambi, kinachofuata ni nini? Tafakari. Tafakari vitandani mwenu. Karaboshike. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Alafu anakushuka chini pale, toeni dhabihu za haki. Kwa hiyo condition ya kwanza usitende dhambi. Condition ya pili, meditate. What are you going to meditate?
Nenda Joshua 1 mstari ule wa 8 anasema kitabu hiki kisiondoke katika kinywa chako, kitabu hiki cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, ukitafakari mchana na usiku, ndipo utakapositawi sana katika njia yako. Kwa hiyo anataka nini Mungu tunapokuwa kwenye haya maisha ya kila siku? Ya kwamba first of all avoid sin, usitende dhambi, uwe na hofu mbele za Bwana. Kinachofuata, learn to meditate the word of God, tafakari neno la Bwana mchana na usiku. Kwa anaposema tafakarini vitandani mwenu, kwa hiyo kitanda changu ni mahali pia pa kutafakari neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari mchana na usiku. Wengi tunataka kufanikiwa, lakini kufanikiwa out of God's principles, out of word of God's principles. Mungu anataka to abide, tuenende na neno lake. Alafu tukisha enenda, tukisha kaa kwenye neno lake, ndipo atakapoifanikisha njia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Sasa anasema baada ya kutafakari, toeni dhabihu za haki. Oh, kumbe sadaka yangu sitakiwi nitoe kabla sijatafakari. Toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Kwa hiyo kabla sijaanza kutoa sadaka ni lazima nimtafakari Mungu. Tena sema tafakarini vitandani mwenu. Tutakuja kuona mambo ya kitanda afu utastaajabu sana, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Afu anakuja anasema na kutumaini. Kwa hiyo sitakiwi nikatoe sadaka, sitakiwi nianze kumtegemea Bwana kabla sijatafakari. Mstari wa 6, wengi husema nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Anajaribu kutuonyesha huwezi kupata mema kutoka kwa Bwana mpaka umejifunza kuwa na hofu mbele za Bwana, umejifunza kutafakari na kutulia kitandani mwako. Alafu baadaye anasema Bwana utuinulie nuru za uso wako, ya kwamba unapoanza kuanza kumwomba Mungu, Bwana nionyeshe njia zako, Bwana naomba unifunulie njia zako, nipate neema mbele zako. Ni lazima kwanza uwe umekuwa na hofu mbele za Bwana, umetafakari kitandani mwako na kutulia, alafu ukaenda kutoa sadaka. Ukishatoa sadaka unamwambia Bwana niinulie nuru za uso wako. Then anakuja huku chini anamshukuru Bwana, umenitia furaha moyoni mwangu kupita ya hao wanaozidishwa na nafaka na divai. Kwamba huyu mtu after meditating the word of God on his or her bed and resting, then akaanza kumtumaini Bwana, akaanza kumtegemea. Kwenye Kiingereza akasema trust the ways of the Lord. Akaanza kumtegemea Bwana kwa nguvu zake zote, akaanza kumtegemea Bwana kwa moyo wake wote. Huku chini anasema oh, Bwana akaanza kumtia furaha katika moyo wake kupita ya wale wanaozidishwa na nafaka na divai. Halafu anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kumbe kuna sehemu kubwa inayotupeleka kwenye mafanikio au inayotupeleka kwenye njia za Mungu baada ya kutafakari. Na kutafakari wapi? Vitandani mwenu na kutulia. Sasa natamani kwa ufupi tuangalie vitu gani tunaweza kujifunza kulingana na hii Zaburi ambayo tumesoma na mengine Mungu atakayotupa kuyaona katika mistari mingine. Kitanda. Nimesema kuna uhusiano uliopo katika kitanda chako na kutembea katika njia za Mungu na kwenda kwenye yale Mungu aliyokusudia uyapate au kufanikiwa kwako. Kitanda ni nini? Kwa sababu watu nilivyosema kitanda tu kuna mtu anasema kitanda ni samani au kwa Kiingereza wanasema furniture au ni mahali pa kujipumzisha. Ni furniture inayotumiwa kwa ajili ya kujipumzisha. Lakini ukisoma katika Biblia Kiebrania, kitanda kilijulikana kama mita au mishkab. Mita au mishkab. Na kwa Kiebrania wanasema neno hili linamaanisha maandiko, linamaanisha ni kipande cha thamani na ni zaidi ya kipande cha thamani au furniture.
Ikielezea kwamba ni mahali ambako watu waliegemea na kulala chini. Kwa hiyo kitanda sio lazima kiwe ni mahali ambako umeweka zile mbao zako ambazo zina miguu minne na chaga na godoro na ukatandika shuka. Hapana. Inaweza ikawa ni mahali pia ambako umejilaza, ni kitanda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema Lydia, unasema nini? Nimesema Kiebrania wamechukulia kwamba neno kitanda ni zaidi ya mahali pa kujilaza. Ni zaidi ya ile furniture, ile samani ambayo unaweka godoro au unaweka matandiko na kulala. Ni mahali ambako unaweza ukajilaza. Kwa hiyo, kwa maana nyingine kitanda inaweza ikawa ni mahali umelala hapo chini, ni kitanda. Mahali ulipojipumzisha ni kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ayubu 17:13 anasema, nikitazamia kuzimu kuwa nyumba yangu, nikitandika malazi yangu gizani. Kwa Kiingereza anasema, if I wait, the grave is mine house. I have made my bed in the darkness. Kwa hiyo anaposema kwa habari ya kitanda hapa, Ayubu anajaribu kutuonyesha nikitandika malazi yangu, sio lazima awe amechukua kile kitanda unachokijua wewe. Malazi yangu anaweza akachukua tu shuka akaweka hapo chini, au ile migololo ya Kimasai akaweka pale, au kanga akalala. Ni kitanda. Hello, in my bed in the darkness. Ni kitanda. Sitaki kuangalia contextual meaning nyingine ya ule mstari, lakini nataka uone kitanda kama kitanda. Lakini ukija kwenye Zaburi ya 63, Zaburi ile ya 63 mstari wa 6, neno linasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Kumbuka Zaburi yetu mama au mstari mama tunaotembea nao ni Zaburi ya 4 mstari wa 4, anasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Kwa hiyo Daudi anasema ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Kwa hiyo mahali ambako unaweza ukatandika au ukajipumzisha, unaweza kumtafakari Mungu makesha yote ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo mahali ambapo ninaweza nikalala, nikatafakari, nikatulia ni lango. Ni lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, mahali pengine ambapo unaweza ukaona vizuri hii contextual meaning ya kitanda, twende kwenye Mwanzo 28 mstari ule wa 10 hadi wa 13. Oh. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 13. Neno linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Naomba nishuke chini tena pale. Kuna kitu nataka ukipate. Na uzao wako watakuwa kama mavumbi. Ngoja nisogee chini. Mstari wa 16. Oh, ngoja niendelee pale. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka usingizini pake akasema, kweli Bwana yuko hapa mahali hapa, wala sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa Ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kitanda ni mahali ambako mtu anaweza kujiegemeza na kulala au akapumzika. Na Zaburi inatuambia tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Sasa ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 28 unaona context au maana zaidi ya kitanda. Neno linasema Yakobo akatoka Beersheba. Kwa wasomaji wa Biblia tunajua habari za Yakobo baada ya kukimbia nyumbani kwa Isaka na Rebeka, baada ya yeye akishirikiana na mama yake kuchukua ule uzaliwa wa kwanza wa Esau. Esau alipotokea akajua, akasema hakika nitamua Yakobo. Yakobo akakimbia akasema ninaenda kwa mjomba wangu Laban. Kwa hiyo usiku ndo amefika mahali panaitwa Betheli, nafikiri ni Betheli. Neno anasema akalala mahali pale. Kwa hiyo niseme alilala kitanda chake, anasema akachukua jiwe akaweka kichwa chake akalala usingizi. Halo. Kwa hiyo pale alipolala kwa siku hiyo palikuwa ni kitanda chake. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa ni kitanda chake. Kwa hiyo akiwa pale amelala, mistari niliyokusomea mtu wa Mungu, akaota ndoto. Orabashekenderebobosaka. Nimekuambia kuna uhusiano mkubwa kati ya kitanda chako na kufanikiwa kwako. Au je, wajua kitanda chako ni lango? Kwa hiyo huyu mtu anaota ndoto Yakobo, na hii ndoto anamwambia Mungu, anamwambia kwamba mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim na Isaka. Hapo anasema hii nchi uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mungu anamsemesha Yakobo akiwa amelala pale, akiwa kitandani. Anamwambia Mungu Yakobo, though umekimbia kutoka kwa ndugu yako, umekimbia kutoka kwa baba yako, huna chochote, una fimbo tu mkononi. Hii nchi ni yako. So the place where you are sleeping, it's your bed, it's a gate, it's a portal. Ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake imefika mbinguni. Kanda rabo shakataya. Alafu anasema malaika wa Mungu akapanda na kushuka. Nataka uone. Kumbe unapolala kitandani mwako, kitanda ni lango ambalo kuna connection kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na kama ukijua kulitumia hilo lango la kitanda vizuri, utaona vitu vikitoka katika ulimwengu wa roho vikija katika ulimwengu wa mwili. Unasema Lydia, unasema nini? Anasema malaika walipanda na kushuka. Walikuwa wanatoka karidhini, wanamsemesha Yakobo ya kwamba this is your country, this will be your nation, you will inherit this nation, you will inherit this country. Usiogope Yakobo, utarithi nchi hii. Oh, wakitoka hapo wanapeleka kile ambacho kiko kwenye moyo wa Yakobo, wanakipeleka mbinguni. Kwa hiyo unapolala kitanda chako ni lango. Shida ni kwamba tumezoea kuombea madhabahu za makanisani, lakini tumesahau kuombea malango ya nyumbani mwetu. Tumesahau kuombea vitanda vyetu. Ni ndoto ngapi umekuwa unaziota kitandani? Tutaona huko mbele. Mara ngapi unaomba kwa habari ya lango ambalo ni kitanda chako? Tutaendelea kuona. Ukishuka hapa chini, anamweleza mambo mengi. Anasema uzao wako utakuwa kama mavumbi. Yaani unaweza ukawa leo ni kama Yakobo, una fimbo tu mkononi mwako. Halo, una fimbo tu mkononi mwako. Lakini Mungu anakuambia fear not, usiogope. Anakusemesha mahali ambako umetulia, umejipumzisha. Wengine wala hujalala, you see vision. Umekaa mahali umetafakari, umepumzisha kichwa chako chini. Alafu you see vision, unaanza kuona maono. Anaanza kukuonyesha you will own this company. Utakuwa na biashara itakuenea hapa na hapa. Utakuwa na watoto kaenda hivi na hivi. Utakuwa na familia ya hivi na hivi. Unaona ukiwa umepumzika mahali umefumba tu macho yako kidogo kitandani mwako, raba sheke taya. Halo, malango. Tunajua jinsi ya kumiliki malango, watu wa Mungu. One of the portals ni kitanda.
Wapi umezoea kwenda kujipumzisha na kutafakari? Eat your bed. Do you pray for that place? Unaomba kwa viwango gani kuombea lile eneo ambalo kila siku either ni nyumbani kwako mchana, unaweza ukachukua kiti chako ukajiegemeza pale, au ukachukua mkeka wako ukalala pale. Ni kitanda pale, ni malango. Mimi nyumbani kwangu nina sehemu ambayo bustani, ambapo nikienda nikitulia Mungu ananisemesha. Kile ni kitanda changu. Naweza nikaweka mkeka pale, nikifumba macho Mungu ananisemesha. Je, unapaombea? Hebu fikiria ahadi ambazo Yakobo alikuwa anapewa na Mungu ndani ya siku moja, ndani ya masaa machache aliyokuwa amelala pale Betheli. Unaona Yakobo, yaani unasema akaamka usingizini mwake akasema kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Alafu anasema akaogopa akasema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Halo, okay. Twende taratibu mtu wa Mungu. Kama ukilala kitandani mwako, nimesema Kiebrania kitandani ni mahali ambako popote unapojiegemeza na kutulia. Ayubu anatuambia nitaweka malazi yangu penye giza. Yaani popote unapoweka ni kitanda chako. Okay, let us go to our usual beds, vitanda vile tulivyovizoea nyumbani. Kama Yakobo alisemeshwa mambo ya mamiaka na mamiaka, kupitia ndoto akiwa amelala, mpaka anasema hakika hili ni lango la mbinguni. Ni mara ngapi wewe umesemeshwa mambo mengi makubwa na Mungu, yawe mazuri na mengine umeonyeshwa mabaya ambao adui amekusudia kuyaleta kwenye maisha yako kupitia kitanda chako? Ni mara ngapi you have prayed for that portal? Umeombea mara ngapi hilo lango? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa, yani kama tumeweka msingi katika somo letu la leo, la wiki hii. Lakini naamini kesho Mungu atatupa kwenda mbele zaidi. Kwa siku ya leo natamani ujitakase. Tutaenda kuona mbele zaidi maana ya kitanda. Kitanda ni zaidi ya pale unapolala. Kitanda ni zaidi ya pale unapojiegemeza. Mara ngapi tunatamka kuhusu kitanda? Mara ngapi tunakaa chini vitandani mwetu kabla hatujalala tunatafakari? Maana nasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Mara ngapi unapoingia kwenye kitanda chako unatafakari kabla hujalala, kabla hujajiegemeza? Mara ngapi umetafakari au umechukua simu na kuangalia, oh, yaliyojiri siku ya leo kabla sijalala? Mara ngapi umeketisha neno la Bwana kwenye kitanda chako kabla ya kulala? Maana neno la Mungu ni roho. Nasema neno ni roho, maneno ninayoambia ni roho. Roho ndio itiayo uzima. Mara ngapi umeachilia neno kwenye malango yale ambayo umekuwa ukijipumzisha mara kwa mara? Kwa sababu neno linaumbika, linafanyika kuwa mwili. Neno linapoachiliwa kila mara linabadilika, linaanza kufanya yale ambayo mtu anataka yatokee. Kwa sababu gani? Neno linaniambia kwenye Yohana 1, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo kila mara mahali unapojipumzisha, unapojiegemeza kama kitanda, ni mahali ambapo ni lango. Kumbuka kupatakasa, kumbuka kupaombea, kumbuka kutulia. Yakobo alisemeshwa kwenye ndoto, lakini kuna vingine utasemeshwa kwa maono tu ukiwa umetulia kitandani mwako. Rama shandarabakoria rika ya rabusekita orika ya masekendere bobosha katayanda rabakoria rikiki mandora masekendere bosha katayando robobosikirianda orika ya masekendere bobosaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambao ameendelea kutufunulia yale ambayo yamefichika Bwana, yale ambayo yamekuwa ni siri umeyaweka wazi Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa kutusemesha kwa habari ya malango, na lango mojawapo ni vitanda ambavyo tumekuwa tunalalia, mahali ambako tumekuwa tunapumzika mara kwa mara. E Bwana, hatujakumbuka kupatakasa, hatujakumbuka kufanya toba tunapokaa vitandani mwetu, hatujakumbuka kutulia tunapokaa vitandani mwetu. Oh, umesema tusiwe watu wa haraka, tusiwe watu wa kukimbilia maovu. Tumekosa kutulia, adui akapata nafasi ya kupanda mapando tunapolala. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba asubuhi ya leo. Tunaomba neema yako iachiliwe juu yetu. Baba, tunaomba ufungue macho yetu ya ndani. Tunaomba Bwana neema yako iwe juu yetu. Ninamnyunyiza kila mmoja wako katika damu ya Yesu, ikanene mema kwenye kitanda chake. Oh, umesema e Bwana katika Korinto, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. E Bwana, miili yetu pia inaweza ikawa ni vitanda ambako unapitisha mambo yako. Baba, tunaomba rehema kwa kuwa hatujaruhusu utulivu katika nafsi zetu, hatujaruhusu utulivu tunapokaa vitandani mwetu. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, na asubuhi ya leo ninaomba roho ya utulivu na roho ya kutafakari iachiliwe kwa watoto wako, wanawake kwa wanaume, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu tunaomba e Bwana, tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuachilia sadaka zetu kipindi hiki, na niwashukuru wale ambao mmeendelea kutusapoti kwa njia moja au nyingine, kwa maombi, kwa sadaka. Na sadaka yako unaweza kuiachilia kupitia 0758 940 388 na 0714 60 72 42, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Majina ni Lydia Mcharo. Kwa wale ambao mnatuangalia katika YouTube channel, kuna namba ya akaunti ya benki iko pale kwenye screen yako, unaweza ukatuma sadaka yako. Basi tutaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Kumbuka ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Unapotembea nasi katika kazi ya Bwana, Mungu hatakuacha na atakukumbuka siku zote za maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, saa ingine tena Bwana, watoto wako tunaenda kuachilia sadaka katika madhabahu ambayo umetupa kusikia neno lako asubuhi ya leo. Ninaomba umguse kila mmoja, kila ambaye umeweka utayari ndani yake Bwana. Ulisema waambie wale walio na moyo wa kupenda wanitolee. Achilia utayari Bwana. Kila anayetoa Bwana ukambariki, ukamzidishe kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Ninaomba neema yako isipungue. Naomba ukatembee nasi katika siku ya leo. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Amka na Rehoboth, maombi ya alfajiri. Mungu akubariki sana popote pale ulipo, ubarikiwe unapokwenda katika kazi zako. Kumbuka wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.